Karibu sana, hii ni Perfect Bongo TV. Leo tumekutana na mtumishi wa Mungu Pastor Paulo. Tuko naye hapa na tunazungumza naye juu ya masuala mbalimbali ikiwemo hili la Zumaridi, Mfalme Zumaridi. Mara baada ya kukamatwa na jeshi la polisi na jeshi la polisi likatoa taarifa kwamba wamemshikilia kwa tuhuma za kuendesha huduma ya kanisa bila kibali, lakini pia zimekuwa zikizagaa klipu zake akiwa anawaeleza watoto wadogo wa kike na wa kiume pale kwamba yeye ndiye Mungu ambaye anayeweza kuwaepusha na kifo. Nikaona si mbaya, nilimtafuta mtu wa Mungu mmoja ambaye ni shehe akanielezea yalikuwa ya kwake, lakini leo nimeona pia nikufate wewe mchungaji Paulo, kwa maana ya mchungaji pia, kwa sababu Zumaridi ipo katika imani ya Kikristo kama ulivyokuwa wewe, lakini huenda ikawa ambayo ameyazungumza ama anayafanya aidha labda yako sawa ama hayako sawa. Nataka kufahamu kusikia kwako. Kwanza kabisa tuanze na hili la yeye kujiita Mungu kabla hatujaja kwenye ufalme. Ni sahihi yeye kujiita Mungu? Kama si sahihi ni kwa sababu gani? Sifa za uungu zikoje? Mungu ni nani?
Ndugu mwandishi, naweza nikasema kwamba yeye anavyosema ni Mungu. Ni Mungu, inategemea ni Mungu yupi. Miungu iko mingi. Miungu iko mingi. Mungu mwenyewe anasema msiwe na miungu mingine ila mimi. Ina maana kuna miungu, kuna Mungu zaidi ya mmoja. Anasema msiwe na miungu mingine. Kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa sasa hivi dunia tulionayo, wanadamu wanatakiwa wawe makini sana, waende kwa umakini sana, wapende kuyachunguza maandiko. Watakavyoyachunguza maandiko kama Waberoya, wapende kuyachunguza, kuchunguza neno la Mungu. Wasiende tu kwa upepo, wamesikia huku, wamesikia huku, wanaanza kukimbizana. Lazima wayachunguze maandiko. Huyu ni mtumishi wa Mungu kweli? Yeye ni mtumishi wa Mungu? Mimi sikatai mtu akisema yeye ni Mungu, maana yake anakuwa na Mungu. Kama ana Mungu, maana yake wako Bennett na Mungu wake. Au yeye ni Mungu, ni Mungu, yeye ni Mungu yupi? Maana miungu iko mingi. Kusema mimi nina Mungu au mimi ni Mungu sio shida. Je, wewe ni Mungu huyu aliyeziumba mbingu na nchi? Je, wewe ni Mungu shetani? Ni Mungu yupi? Miungu iko mingi sana. Ndio maana ukisoma kwenye neno la Mungu kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Manabii wa uongo wengi.
Wametokea duniani. Msiziamini kila roho, bali mzijaribuni. Ina maana kuna haja ya kuzijaribu. Maana Yesu anasema watatokea manabii wa uongo, watakuja kwa jina langu, watawadanganya wengi, lakini muwajaribu. Utamjaribuje? Biblia inasema mtawatambua kwa matunda yao. Lazima unamfuatilia. Je, hichi anachokihubiri kiko ndani ya neno la Mungu au kiko nje ya neno la Mungu? Mtawatambua kwa matunda yao. Haya matunda aliyonayo ni ya kimungu? Ukisha yapata majibu hayo kwa kufuatilia kwa msingi wa neno la Mungu, tayari utajua huyu mtu yuko upande gani. Anasema mtawatambua kwa matendo yao na mtawatambua kwa matunda yao. Msijaribu hizo roho muone zinatokana na Mungu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema, ili kuendelea kuondoa ubishi wa hapa na pale, yoyote unayemtilia shaka kwamba sio mtumishi wa Mungu au ni nabii wa uongo, hata Yesu mwenyewe ametuambia watatokea nabii wa uongo, watakuja kwa jina lake. Mtu asiseme tu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndiyo, ni jina la Yesu, lakini ni mtumishi wa Mungu wa kweli? Yesu anamtamka kutoka ndani ya moyo? Yesu huyu anamuishi? Ehe.
Sawa. Nimekuuliza sana kwa upande wako kwa sababu naamini Zumaridi yeye ni Mkristo na wewe pia ni Mkristo.
Mkristo, sawa sawa.
Anachunga kanisa lake, lakini pia na wewe unafanya kazi zako za kimungu na kanisa na vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Za kimungu. Kanisa.
Kwa mantiki hiyo sasa, kibibilia ama kimaandiko, Mungu yeye ni nani?
Ndiyo, ndiyo.
Na je, inafaa kwa mwanamke kuitwa Mungu ama kuwa Mungu ama kuwa na sifa za uungu?
Ninachoweza kusema, naweza nikasema hilo swala nilikuwa nimelitolea ufafanuzi hapa awali kwamba mtu anaposema mimi ni Mungu, lazima tutafute kujua wewe ni Mungu. Mungu yupi? Je, ana sifa za kuitwa Mungu au sifa za uongo? Kwa sababu sisi Mungu tunayemjua, Mungu ameumba mbingu na nchi. Sisi kwenye Biblia tukisoma Yesu mwenyewe tunamtambua vile vile kama Mungu, maana tunaambiwa kwamba kwa maana kwa ajili yetu tumepewa mtoto mwanaume, ukisoma kwenye ile Isaya 6:9 kwamba mtoto mwanaume kwamba mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Tunajaribu kuambiwa kwamba hata Yesu mwenyewe ni nani? Ni Mungu. Sasa anavyosema ni Mungu, pointi yangu iko pale kwamba ni Mungu yupi? Yeye ni Mungu, ni Mungu yupi? Au anamwabudu Mungu yupi? Na tukatahadharishwa kwamba tuzijaribu hizo roho. Kwa hiyo tunaruhusiwa kuwajaribu kwa kujiridhisha, kwa kujidhihirisha.
Kwa kujiridhisha. Je, mwanamke anaweza akawa Mungu? Yaani katika mambo ya sifa za uungu mwanamke naye ni miongoni vipo pia anaweza kuwa Mungu?
Ninaweza nikasema kwamba Mungu hana jinsia. Mungu sio mwanaume wala sio mwanamke. Ehe, Mungu hana jinsia. Mungu siwezi kusema Mungu ni mwanaume wala ni mwanamke. Kwa hiyo unapouliza kwamba je, mwanamke naye anaweza akawa Mungu, jibu ni kwamba Mungu hana jinsia, sio mwanaume wala mwanamke.
Lakini Yesu ana jinsia, lakini naye unasema ni Mungu.
Yesu ana jinsia. Yesu ana jinsia kwa sababu alivaa mwili wa kibinadamu, akaishi kama binadamu. Akaishi katika ulimwengu wa roho tofauti.
Kwa hawa wanaotokea wakina Zumaridi wanasema wao ni Mungu.
Wanaotokea
Kama wakina Zumaridi na wanasema wao ni Mungu, wao tunawaweka fungu gani?
wanasema wao ni Mungu. Ni Mungu yupi?
Kwa wanatakiwa wafafanue wao ni Mungu yupi.
Wewe wanatakiwa watupe ufafanuzi wao ni Mungu yupi? Ni Mungu yupi wanayemwabudu?
Lakini kuna watu wanawaamini na wanaenda makanisani kwao na wanasali wakiwaamini.
Ndio maana tukaambiwa katika waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya kwanza kwamba watatokea manabii wa uongo, watadanganya wengi. Kwa hiyo hata hao wengi walionao wanaweza wakawa mojawapo wamedanganywa. Ishu ya kujaza watu siyo shida. Tumeambiwa, maandiko yametuambia kwamba watadanganya wengi. Anayekudanganya mtu anakuelezea kitu cha uongo na wewe unadanganyika na unakuwa mfasi wake. Huo ndio unaitwa uongo. Ishu ya kujaza watu. Je, watu wako mahala sahihi? Biblia inasema kiongozi kipofu akimuongoza kipofu mwenzie, wote hutumbukia shimoni. Kwa hiyo mkiongozwa na mtu ambaye haoni, yeye haoni na nyie msitegemee anayewaongoza mnaona, kwa sababu nyie mnamfuata mtu ambaye ni kipofu. Akidumbukia shimoni na nyie mnadumbukia mle.
Kwa hiyo watu wanatakiwa wampime
Watu wanatakiwa wampime na si yeye tu, bali yoyote wanayemtilia shaka.
na si yeye tu.
Yoyote unayemtilia shaka kwamba sio mtumishi wa Mungu, lazima anatakiwa apimwe. Na atapimwaje? Na utawezaje kumpima? Ili uweze kumpima lazima uwe ndani ya Yesu. Yesu anasema kaa ndani yangu, Yohana 15:7, mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakakaa ndani yenu. Utawezaje kumpima? Lazima ili uweze kumpima uwe na Yesu wa kuweza kukuthibitishia kuwa yule ni wangu, yule sio wa kwangu. Ehe, kama unaposema wa Kristo, maana yake ni wafuasi wa Yesu Kristo. Yesu anasema kila aniaminie mimi, kazi ninazozifanya naam na kubwa kuliko hizo, na yeye atazifanya. Ina maana Yesu alifanya kazi gani? Akisema anaponya watu, anaondolea mauti, anafanya nini? Haina shida, ni agizo la Mungu kwamba Kila aniaminie mimi, kazi ninazozifanya, naam, na kubwa kuliko hizo nilizozifanya atafanya kubwa kuliko hizo Yesu alizozifanya. Anatuambia sisi ambao ni wafuasi wake, Yesu alifufua wafu, aliponya vipofu, viwete, binti ya hilo, wakiwemo wakina Lazaro. Ni matendo makubwa aliyoyafanya. Alitembea juu ya maji, alifanya mambo makubwa na mazito. Ndugu mwandishi, alifanya mambo makubwa, lakini akatuambia sisi wanadamu, mimi kila anayeniamini atafanya zaidi. Kwa hiyo Yesu ametupa option, ametupa nafasi kwamba kama tunamwamini tutafanya zaidi ya ile kazi aliyoifanya. Maana yake hiyo tutakayoifanya kwenye Biblia ipo, tumesema tutazidi hata pale kinachozidi, maana yake ndani ya Biblia hakipo. Tutafanya mambo makubwa. Ina maana Mkristo yoyote anayejiita Mkristo, cha kwanza anatakiwa amuishi Kristo, cha pili anatakiwa afanye kazi yake. Kazi ya Yesu ilikuwa ni kufundisha pamoja na kutenda.
Je, hawa ambao
Usipofundisha na kuyatenda yale ya Mungu, maana yake bado tutakuwa tunajidanganya.
sawa mtumishi. Je, hawa ambao wanajiita kama hivyo, huyu anajiita Mungu, wengine wanajiita manabii na nini na nini, kuna haja yoyote ya kuwaonya? Kwa sababu umesema je, wengine si wa kweli, wengine ni wa kweli. Kuna haja ya kuwaonya ama tuendelea tu kuwaacha?
Ninachotaka kusema, umesema kuna wengine wanajiita manabii, wengine wanajiita Mungu. Hao wanaojiita manabii, mimi siwezi, kwa mujibu wa Biblia kuna kitu kinaitwa kalama ya huduma tano. Kalama ya huduma tano, kuna kalama ya utume, uinjilisti, unabii na mwalimu. Inategemea mtu anaposema ni nabii, anajua unabii wake alivyoudhibitisha, kwa sababu kwenye huduma tano nabii yupo ndani ya Biblia, wanaotakiwa kuwa kwenye huduma tano za kumtumikia Mungu. Nabii kama nabii yupo, mtume yupo, mwinjilisti yupo, mchungaji yupo. Kwa hiyo anaweza akawa kwenye nafasi mojawapo. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuweza kusema kwamba hiyo haina shida, lakini tumeambiwa, tumetahadharishwa, bado mtu anaweza akajiita nabii lakini akawa sio kila nabii. Sio kila anayesema ni mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu. Wengine ni watumishi wa shetani. Sio kila mtu anayejiita. Kuna wengine wachungaji ni watumishi wa shetani, wanamtumikia shetani, wamevaa kimvuli cha uchungaji. Kuna wengine ni manabii. Biblia inatuambia ni manabii, kuna watatokea manabii wa uongo. Maana yake wapo wa kweli na wako wa uongo. Lakini anatuambia mtawatambua kwa matunda yao. Nyoka siku zote anabakia kuwa nyoka, anatembea kwa kutambaa, hawezi kusimama akanyoka. Mtu atakuja mbele yako, ataekti, ataigiza kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu, lakini mwisho wa siku utamjua huyu ni mtumishi wa uongo, utamjua ni mtumishi wa shetani, kwa sababu mambo ya Mungu hawezi kuyaigiza 100%, 100%. Utamjua tu, hilo litakupa picha kwamba huyu niendelee naye au nisiendelee naye.
Sawa, nashukuru kwa majibu yako mazuri, lakini tumalize na hili la mwisho.
Naam.
Nataka kufahamu kimaandiko zaidi ama kihistoria zaidi. Je, aliwahi kutokea mwanamke ambaye alikuwa ni mfalme ama ufalme una sifa za watu gani?
Ufalume una sifa za watu gani? Ufalume inategemea ni mfalme wa namna gani. Ni mfalme kwa maana kwenye Biblia kuna wafalme ambao walitokea kwa maana ya kuiongoza nchi. Kuna kiongozi wa kuiongoza jamii. Sasa inategemea wewe swala lako unaloliuliza ni mfalme wa namna gani.
Mfano huyu Zumaridi ambapo anajiita mfalme Zumaridi na ni mwanamke. Je, waliwahi kutokea wafalme wa kike?
Mimi ninachotaka kusema kwamba binadamu, kitu cha kwanza, wote tumeumbwa na Mungu. Hilo ni moja. Jambo la pili ambalo tunatakiwa tulijue kwamba kila mtu anayejiita Mkristo au anasema anamfuata Kristo katika roho na kweli, yuko ndani ya Kristo, huyo tunasema ni mwana wa ufalume. Yesu alisema ufalume wa Mungu ni ufananishe na nini? Ufalume wa Mungu ni ufalume. Ufalume wa Mungu ni nini? Ni ufalume.
Yesu mwenyewe ni ufalme. Ukisema mimi ni mfalme, ni sawa umesema mimi ni mtoto wa mfalme, na ndani ya ufalme lazima awepo mfalme. Wakolosai 1:13 inasema, naye Mungu alitukomboa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake ambaye ni Yesu Kristo. Maana yake kuokoka ni kuhama kutoka gizani kuja nuruni. Ukija nuruni, maana yake umeingia kwenye ufalme. Ndani ya ufalme, mfalme aliyeko mle tunayemjua ni Yesu. Hakuna mfalme zaidi ya hapo. Wewe ukishaingia ndani ya ufalme, maana yake unaye mfalme Yesu. Na Yesu kama ndo mfalme, Yesu anasema kwamba tukae ndani yake. Tukikaa ndani yake na yeye atakaa ndani yetu. Maana yake mfalme vile vile anaweza akakaa ndani yako. Mtu anaweza akasema mimi ni mfalme. Inategemea sisi tunaoongozwa na Roho ni nini kinazungumza ndani yake. Ni mfalme Yesu au ni mfalme Shetani au ni ufalme wa giza? Kinachozungumza ndani ya mtu ni ufalme wa Mungu au ni ufalme wa giza? Yesu ni ufalme na Shetani vile vile ni ufalme.
Kwa inategemea.
Inategemea. Tumeambiwa kwenye Wakolosai ile 1:13 kwamba ufalme wa giza ni ufalme na ufalme wa Mungu ni ufalme. Sasa mtu akisema mimi ni mfalme, je, kinachozungumza ndani yako ni ufalme wa nuru au ni ufalme wa giza? Ehe.
Sawa sawa, mtumishi, umetoa majibu mazuri na nafikiri watu watakuwa wameelewa juu ya haya ambayo umeeleza.
Ndiyo. Safi kabisa. Asante sana. Asante sana. Asante.